Inueni juu Biblia. Kwenye mitandao hamjanisikia? Inua juu Biblia. Weka chini, sio na Biblia, simama juu. Alafu msio mnanichezea, nitakuja kugeuka siku msiodhani. Yaani nimekwambia toka kwenye kiti, nimesema simama juu ulipokuwa. Kwini? Si tulifurushana Biblia wewe. Ima yuko. Wewe puza, si ndio? Unaumwa sana. Unaweza kununua Biblia hamna? Eh? Wengine kwani hamna Biblia? Kwenye mitandao yote mna Biblia, siona aliyesimama. Emmanuel. Nicholas Emmanuel, Biblia iko wapi? Hiyo ndio hiyo pembeni hapo. Sawa. Ajibu, Adonai, kwa nini una Biblia? Hapa. Eh? Inakuwaga wapi? Ukiwa wapi? Kuna kazi gani kutembea nayo? Ofisini muda wote ina muko na biashara, muko na kazi. Hata kama muda wote mko na kazi, mko serious na kazi, kuna shida gani kuitundika ama kuipanga juu? Usione na wakataza. Umejiunga Freemason. Nasema mkiweka Biblia humu itaonekana sasa duka la wapendwa. Maja Biblia iko wapi? Kuna kitu nisema hapa, unakumbuka? Kuna kitu nimesema hapa, unakumbuka? Nimesema nini hapa? Kwenye ibada hii ya leo nimesema nini? Wewe Biblia iko? Shika juu mic, sogeza juu mkono. Kwa hiyo kichwa kilivurugika. Utapeli 300,000, pole. Bakisa Biblia iko. Kwa nini iko Kyela? Kwa nini iko Kyela hiyo Biblia? Haya, kaeni. Inatosha hiyo homework. Usiye na Biblia. Narudia tena, ni marufuku kuwa na simu. Marufuku kuwa na simu kama huna Biblia. Otherwise nitachukua simu yako nitakaa nayo mpaka unipe ruhusa tuuze au uje na Biblia ndo nitakupa. Mimi niwaambia, wakati dunia itakuwa inajaribu iharibike, mimi nitakuwa najaribu turudi kwenye asili ya mwanadamu kwa gharama yoyote, kwa maumivu yoyote, kwa hali yoyote, ila machache atakayokuwa naweza.
Sijapambana rasimu, nimeanza kwa utaratibu wa kimya. Lakini yale yanayowezekana ya Biblia utasoma, utakuwa nayo, utatembea nayo. Lakini ukija kanisani, nitataka hata tukiwa watatu, tuko watano, kamera ikienda hii inaona kila mtu ana Biblia, kila mtu ana daftari, ana penseli, anaandika.